Oh, hawa ni marafiki wawili wa karibu sana. Mmoja anaitwa Sandra na mmoja anaitwa Ugochi. Huyu dada Sandra ni mjanja kinoma, anampiga picha Ugochi na kumposti kwenye mtandao na kumwandika huyu dada Ugochi anajiuza. Halafu mbaya zaidi, huyu dada Sandra anamharibia rafiki yake, anatoroka na kuja tauni na kuja kumbeba mme wa Ugochi. Mara ghafla Ugochi hapa kijijini anashangaa yule dada Sandra kaondoka, na ile anajaribu kumfuata mjini, anamkuta huyu dada Sandra ana maisha mazuri kinoma. Halafu mbaya zaidi kambeba mme wake na Ugochi, na huyu dada Ugochi anafukuzwa, hamna kuingia hapa ndani na anaterekezwa hapa nje. Da, inauma kinoma. Mambo vipi? On the street they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kuminyisa button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti kati ya wanaume au wanawake ni wapi ambao wanaongoza kwa kuchepuka zaidi kwenye mahusiano? Dondosha comment yako na nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu, na huu mzigo unaitwa Show Me Way. Filamu inaanza inamuonesha huyu dada. Huyu dada jina lake anaitwa Ugochi, anatokea maisha magumu sana hapa kijijini. Huyu dada akiwa amelala anaota hii njozi. Rafiki yake wa karibu anaitwa Sandra, ana maisha mazuri kinoma mjini, na huyu dada Ugochi anafukuzwa na Sandra aondoke hapa mjini, na huyu dada Ugochi anakuja kutolewa kila kitu nje. Huyu dada Sandra anamfukuza. Kumbe hii yote ilikuwa ni ndoto anaota huyu dada Ugochi. Anazinduka, anampigia simu rafiki yake Sandra, lakini huyu rafiki yake hapatikani. Bibi ya Ugochi anafunga safari mpaka kwa Sandra, na hapa nyumbani magetoni kwa Sandra anamkuta mdogo wake na Sandra. Ni haka kabinti ni kazuri kinoma, na huyu dada Ugochi anamuuliza huyu mdogo wake, Sandra yuko wapi? Mbona kwenye simu hapatikani? Lakini huyu binti anajibu kwamba dada yangu Sandra alishaenda mjini zamani. Da, hizi habari zinamuumiza kinoma Ugochi. Rafiki yangu Sandra akaenda mjini, halafu mbaya zaidi hata hajaniaga. Kivipi tena? Embu ngoja, we mdogo wake, embu nipe adresi, namfuata huko huko mjini, nipe anwani za nyumba ambayo wanaishi. Kweli huyu binti Ugochi anafunga safari, anaelekea mjini. Binti Ugochi amechoka kinoma na amekamata nguo kwenye mfuko wa shangazi Kaja. Mpaka hapa kwenye geti anakuja kugonga, anamtafuta Sandra, lakini huyu mlinzi kwenye geti anamkataza. Huyu dada Sandra hapa hayupo, na mara ghafla inakuja hii gari ya kifahari, na kwenye hii gari anashuka Sandra, na huyu dada Ugochi anamkimbilia kumkumbatia, lakini oh, huyu dada Sandra anamkataa kata kata, hamjui Ugochi. Lakini Sandra, come on, no, mimi na wewe tunajuana, mimi na wewe ni marafiki bana. Unakumbuka tulivyokuwa kijijini, tulikuwa tunapigana picha, tunaposti kwenye mtandao. Lakini huyu dada Sandra anamkataa kata kata Ugochi, na huyu dada Sandra anamtimua Ugochi hapa ndani na anamwelekeza huyu mlinzi ole wake amruhusu huyu dada aingie ndani. Da, inaumiza kinoma. Oya, sio poa. Huyu dada Ugochi anatelekezwa hapa nje kwenye geti na hana cha kufanya. Sandra anazama ndani, anakamata simu, anampigia mdogo wake. We mdogo wangu, lione kichwa kama sinia ya ubwabwa. Sasa kwa nini umemwelekeza Ugochi aje hapa mjini ambapo mimi naishi? Nani kakwambia umuelekeze? Najua tu ni wewe ndio utakuwa umemuelekeza. Yaani nakuchukia we mdogo wangu, lione sijui ukoje. Na mara ghafla mdogo wake na Sandra anampigia simu Ugochi. Ugochi, umemwambia dada mimi ndio nimekuelekeza anapoishi. Ona sasa dada kanipigia simu afu ananikaripia kinoma. Na huyu dada Ugochi anamwelekeza huyu binti, unajua dada yako amenikataa hapa mjini, kanitelekeza, nipo nje hapa. Na mara ghafla Sandra hapa ndani anamuita mlinzi. We mlinzi, ole wako umfungulie Ugochi, mwache endelee kukaa hapo hapo nje ya geti, mwache endelee kuteseka hapo nje. Oya, unaambiwa sio poa. Huyu dada Ugochi alikaa hapa nje kwenye geti mpaka akawa chakula cha mbu, aling'atwa hapa nje kwenye geti, aliteseka kinoma huyu dada Ugochi. Lakini kwa bahati nzuri huyu mlinzi anampa hizi biskuti na anamwambia sikia, kamata hizi biskuti, utakula kutwa mara tatu, hiki ndio kitakuwa chakula chako asubuhi, mchana na jioni. Halafu huyu mlinzi anaondoka, anamwacha huyu dada Ugochi anaendelea kuteseka hapa nje kwenye geti. Oh, da, inahuzunisha kinoma. Basi majira ya usiku yanafika, huyu dada Ugochi anaendelea kuteseka hapa nje. Huyu mlinzi anakuja tena, anamuuliza Ugochi, kwani kati yako na Sandra mkoje?
Na ndipo Ugochi anamweleza mlinzi, mimi na Sandra tuna ukaribu kabisa na ni marafiki wa karibu mno na wote tunatokea kijijini, lakini siku moja nashangaa tu mara ghafla Sandra kaondoka kaja mjini, halafu kwenye simu kanibroko na ndio maana nimemfuata. Basi huyu mlinzi alimwonea huruma kinoma Ugochi, basi ikabidi amuingize ndani na kumficha alale hapa nyuma, lakini Sandra amemwelekeza huyu mlinzi hakuna kumruhusu Ugochi aingie kwenye geti, lakini huyu mlinzi amemwingiza Ugochi kwenye geti na anakuja kumlaza hapa nyuma, na amefanya hivi kwa siri ili Sandra asijue. Basi kweli huyu dada anakuja kulala hapa mpaka asubuhi, na asubuhi kuna pambazuka, huyu dada Sandra anaamka, anamuona Ugochi amelala hapa ndani kwenye geti. Sandra anapata hasira kinoma, anamwita mlinzi, wa mlinzi, embu njoo hapa, nani amekuruhusu muingize huyu dada ndani? Na kuuliza, lakini huyu mlinzi anakataa katakata, hajamuingiza huyu dada hapa ndani, labda huyu dada Ugochi atakuwa ni mchawi. Mlinzi anakataa katakata, mimi sijamuingiza Ugochi ndani. Na mara ghafla kinaingia ikichuma. Ikichuma anaitwa Jackson, huyu ndio mme wake na Sandra. Na mara ghafla Sandra anaenda kumkimbilia mmewe, na baadaye Sandra anazama ndani na mmewe, na wanamwacha huyu dada Ugochi akiwa na mlinzi hapa nje, na Ugochi akaendelea kupiga stori na mlinzi hapa nje akiwa amekaa kinyonge kinoma. Na huku ndani kwa Sandra pamoja na mmewe wanabishana wamfukuze huyu dada hapa ndani, lakini hiki chuma Jackson mme wake na Sandra kinasema hapana, tusimfukuze Ugochi. Basi kweli hiki chuma baadaye kinakuja hapa nje kwa Ugochi, na huyu dada Ugochi ndio amekamata mabegi anaondoka, lakini hiki chuma Jackson kina huruma, kinamwambia huyu dada abaki hapa ndani na atakuwa mfanyakazi wa ndani na atafanya kazi ya upishi. Lakini kumbe hiki chuma Jackson ndio alikuwa mpenzi wake na Ugochi, lakini sasa hivi yule dada Sandra ndio amekibeba hiki chuma Jackson. Kumbe Jackson alikuwa ni mume wake na Ugochi. Basi kweli Ugochi akawa ni mfanyakazi hapa ndani kwenye mjengo kama vile mpishi. Basi siku ambayo inafuata huyu dada Ugochi akaanza kufanya kazi hapa ndani kama vile mpishi, na huyu dada anajituma kinoma, huyu dada anapambana kinoma, oya sio poa. Huyu dada Ugochi anafanya kazi kwa moyo kinoma, anajitoa kinoma huyu dada. Lakini Sandra anaendelea kuenjoy na Jackson hapa ndani, wanaendelea kufurahia na ndoa yao. Na huyu dada Sandra ana roho mbaya kinoma, anakuja kwa Ugochi anamkaripia kinoma, anampigia makelele kinoma, oya sio poa. Huyu dada Sandra anamnyanyasa kinoma Ugochi, lakini Ugochi anaendelea kupambana, oya ni hakuna kuchoka, ni fulu kupambana mpaka kieleweke. Huyu dada Sandra leo ametoka hapa mjengoni, na huyu dada Ugochi anapiga kasi kinoma. Hiki kidume Jackson kinamwona huyu dada Ugochi anavyopambana, hiki chuma kinamkubali huyu dada anavyofanya kazi, na mara ghafla baadaye hiki chuma kinamwita Ugochi, kinapiga naye stori, na ndipo Ugochi anakuja kueleza, unajua Sandra alikuwa ni rafiki yangu, tumetoka wote kijijini. Lakini Jackson anakuja kumweleza Ugochi kwamba unajua Sandra aliniambia wewe ulikuwa unajiuza kijijini, sasa mbona unafanya kazi vizuri hivi, kwa nini ulikuwa unajiuza? Lakini huyu dada Ugochi anasema hapana, alikuwa hajiuzi. Huyu dada Sandra anamsingizia, na huyu dada Ugochi anamweleza jinsi ambavyo alikuwa na ukaribu na Sandra kipindi ambapo wapo kijijini, na huyu dada Ugochi hata alikuwa hajiuzi. Sasa huyu dada Ugochi anamsimulia Jackson. Ilikuwa hivi, huyu dada Ugochi alinunua smartphone, lakini Ugochi alikuwa hajui kutumia Facebook, na ndipo akaja kwa Sandra na kumwomba amuelekeze. Basi Sandra akapiga picha za Ugochi na kuziposti Facebook na kumwandika huyu dada Ugochi anajiuza. Basi watu wengi wakawa wanakuja kwenye ile posti wanamtaka huyu dada Ugochi, lakini Ugochi hajui kutumia Facebook. Kumbe Sandra kamposti Ugochi anajiuza huku kwenye mtandao, na huyu dada Ugochi hajui kutumia Facebook maskini, na hata hajui chochote. Na Sandra ndio akawa anachati nao. Sandra akawa anazidi kumharibia mwenzie Ugochi huku kwenye mtandao. Na siku moja huyu kidume Jackson ndio akaenda kwenye ile posti ya Ugochi na akazama inbox akaomba namba, hafu ile namba akabeba yule dada Sandra, na Sandra ndio akawa kwenye mahusiano na Jackson, wakaanza kuchati naye. Lakini kumbe Jackson alikuwa akimpenda Ugochi baada ya kuziona zile picha. Huyu kidume Jackson alikuwa akimpenda kinoma Ugochi, lakini huyu dada Sandra akamwambia Jackson, unajua Jackson, huyu Ugochi anajiuza, huyu Ugochi achana naye, bora uwe na mimi. Basi kweli hivi ndivyo ambavyo Sandra alivyombeba huyu kidume Jackson. Kumbe Jackson alikuwa akimpenda Ugochi, na baada ya kubeba hii namba ya Jackson, huyu bibi Sandra ikabidi ahame hapa kijijini na anakuja mjini kwa hiki chuma Jackson. Na baada ya huyu dada Sandra kuja mjini, anambroku kabisa huyu dada Ugochi. Ugochi akiwa hapa kijijini anamtafuta rafiki yake Sandra, hampati kwenye simu. Kumbe Sandra amemuiba mume wake na Ugochi na amembroku Ugochi kwenye simu, na huyu dada Sandra anamwaga huyu mdogo wake hapa nyumbani, anahamia mjini, na huyu dada Sandra anahamia kwa kichuma Jackson mjini na kumwacha huyu mdogo wake hapa nyumbani. Huyu dada Ugochi anamweleza haya yote Jackson, na mara ghafla huyu dada Sandra anarudi, na mara ghafla anamwona huyu dada Ugochi amekaa na mume wake hapa sebreni wanapiga stori. Huyu dada Sandra anamuuliza Jackson, kwa nini umekaa na huyu mdada wa kazi unapiga naye stori? Na ndipo ikichuma Jackson kinamuuliza mkewe Sandra, kwa nini Sandra alimfanyia hivi mwenzie Ugochi? Kumbe Sandra alikuwa akimposti mwenzie kwenye mtandao kwamba Ugochi anajiuza. Ugochi akitembea mtaani vidume vinamfuata, vinataka kumnunua. Kumbe hii yote Ugochi alikuwa ajui, Sandra ndiye alikuwa akimposti. Siku moja pana hiki kidume kilikuwa kinamfuata kinoma Ugochi, kinataka kumnunua. Kumbe Sandra ndiyo kaposti, na huyu dada Ugochi maskini ya Mungu hajui, na hiki kidume kinamsumbua kinoma Ugochi, kinataka kumnunua. Hii yote anakuja kueleza Ugochi jinsi ambavyo Sandra alikuwa akimzingua Ugochi. Da, huyu dada Sandra alikuwa akimchoma kinoma mwenzie Ugochi, na leo huyu dada Sandra anataka kumtimua Ugochi hapa ndani, lakini hiki kidume Jackson kinasema hapana, hatumfukuzi Ugochi, ila tunakufukuza we Sandra. Na kweli siku moja huyu Sandra akiwa hapa nyumbani na mdogo wake alifumwa usiku akiwa anasali, eti anasali anamwomba Mwenyezi Mungu amsaidie ili ambebe mume wa rafiki yake Ugochi, ambebe Jackson. Na huyu mdogo wake na Sandra alikuwa anamsikia Sandra anavyosali haya majira ya usiku. Na siku ya pili huyu mdogo wake na Sandra anamfuata Sandra na kumwambia, dada, nimekusikia jana usiku eti unasali unamwomba Mungu akusaidie kuiba mume wa rafiki yako Ugochi. Yote hii mdogo wake na Sandra alikuwa akijua. Kumbe dada Sandra ana tabia mbaya kinoma, na hii leo Sandra anakuja kufukuzwa hapa mjengoni aondoke hapa kwa Jackson, lakini Sandra anaomba msamaha kinoma, lakini hiki chuma Jackson kinakuja kumtimua Sandra aondoke hapa ndani. Oh. Na basi baada ya Sandra kuondoka, Jackson pamoja na Ugochi wanatengeneza mahusiano. Jackson alikuwa akimpenda kinoma Ugochi, na hii leo wapo kwenye mahusiano, na huyu dada Sandra anaendelea kuhangaika huku mtaani, hana hata sehemu ya kuishi. Huyu dada Sandra anahangaika kinoma, na huku upande wa pili kwa Ugochi pamoja na Jackson mapenzi yanaendelea kuwa kama yote tajiri, wanakula pamoja, wanapeana kisi na mahaba yanaendelea kuwa kama yote msee. Na huyu dada Ugochi ana roho nzuri kinoma, anampikia huyu mlinzi, anamgea chakula hapa mjengoni. Upande wa pili kwa huyu dada Sandra anaendelea kuhangaika, anateseka kinoma, roho ya kumfanyia ubaya mwenzie inazidi kumtesa. Na Ugochi pamoja na Jackson wanaoana, wanazidi kufurahia hapa ndani, wanakula pamoja, wanaburudika pamoja. Na basi maandishi yakapita, na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu. Na hii ni time ya kusoma komenti yako, eti kati ya wanaume au wanawake ni wapi ambao wanaongoza kwa kuchepuka? Leo wanaume tumenasa baba. Haya. Na huyu anaitwa Crea anasema wanawake ndio wanaongoza kwa kuchepuka. Na huyu anaitwa Elias anasema tu Robotingwa. Na huyu anaitwa Brighton Mangula anasema tu unajua kaka. Na huyu anaitwa Hidaya anasema wanaume ni rahisi kuchepuka, ila mwanamke anaogopa magonjwa na ndoa yake kuvunjika. Mwanaume aridhiki na mwanamke mmoja. Big time kwako Hidaya pia. Na huyu anaitwa Patrick Kabamba anasema ni wanawake kwa sababu unaweza kuwa na upwilu na hataki kukupa, unaamua tu kuchepuka. Big time kwako Patrick. Na huyu anaitwa Redo anasema sisi wanaume ndio tunaongoza kwa kuchepuka. Big time kwako Redo. Na huyu anaitwa Kalto anasema tu wanawake. Na huyu anaitwa Chance anasema kuchepuka ni jinsia ya kiume ndio huwa namba moja, kila muda anataka. Big time kwako pia Chance. Na huyu anaitwa Yohana anasema wanawake ni hatari. Na huyu anaitwa Najha anaweka tu hizo emoji za kucheka. Big time kwake. Na huyu anaitwa Gizer, tuachane naye ni bodaboda. Na huyu anaitwa Abnol anasema we roboti, wanaume acha kabisa kwa kuchiti. Big time kwako Abnol. Na huyu anaitwa Jail anasema mimi nampiga. Na huyu anaitwa Samidoh anasema wanaume ni hatari sana jamani, kwa michepuko ogopa hao watu. Big time kwenu wote. Na huyu anaitwa Moka anasema wanaume wanachepuka sana. Na huyu anaitwa Amena anasema wanaume hawatosheki kwa kweli. Unamkuta mkaka yupo na mke mzuri tu, ila akipishana na mwanamke mzuri anaanza kutupia nyavu. Anasema wanaume mmezidi sasa hivi, kuweni makini, dawa zimezuiliwa. Big time kwako Amena pia. Na huyu anaitwa African Queen anasema wanaume ni rahisi sana kuchepuka, ila mwanamke si rahisi kwa sababu wanaogopa ndoa yake isivunjike, ila mwanaume anaweza kusema acha leo nikabadilisha chakula. Big time kwako African Queen. Na huyu anaitwa Siombwa anasema awe kaka roboti, hiyo topic dao usiseme, changia basi wewe tujue msela. Big time basi wanaume tunaongoza. Big time kwa comment yako pia Siombwa. Na huyu anaitwa Chapata anaweka tu hizo emoji. Na huyu anaitwa Najma anasema wanaume ni hatari kwa kuchepuka. Na huyu anaitwa Dinho anasema mimi ni Dinho Edisau kutoka Mozambiki.
Robotingwa umetisha. Hoja, wanawake wanatisha sana. Big time kwako Dinho. Na huyu anaitwa Culvet anasema wanawake kaka mkubwa bara sana. Na huyu anaitwa Christopher anasema wanaume tumezidi sana. Na huyu anaitwa Kadeji anasema tu wanaume. Na huyu anaitwa Panta Busy kutoka Buguruni ya Skita anasema wanaume tumezidi ile mbaya. DJ Roboti hatuwezi tulia hata iwaje. Sasa Panta Busy, ngoja kwanza. Wewe si bodaboda mwanangu, wewe si najua kodi unakowapelekaga kule wale watu. Tuchane kwenye comment hapa kwa mimi nawapelekaga machimbo haya na yale basi. Big time kwa comment yako Panta. Na huyu anaitwa Amina anasema wanaume jamani, unaweza ukazani yuko peke yako kumbe mko watano hivi. Mimi wako saba, sema tu hawajijui. Na huyu anaitwa Salim anasema wanaume Robotingwa. Na huyu anaitwa Irene anasema tusiende mbali, wanaume kwenye kuchiti ni balaa, hatujaonewa leo, ni ukweli mtupu mnaongea hapa. Na huyu anaitwa Amina anasema ni wanaume hasa hasa. Na huyu anaitwa Loveness pia anasema mimi nafikiri ni mwanaume. Na huyu anaitwa Poniaga anasema katika mahusiano sisi wanaume tumezidi kuchiti kaka Roboti, maana ndo tumeumbwa hivyo, ni watu wa matamanio sana. Big time kwako Poniaga. Na comment ya mwisho anaitwa Asiana anasema ni mwanaume Roboti baby. Big time sana kwa comment zenu wote mlio comment. Na hii topic ya leo kiukweli kabisa wanaume tunaongoza. Mimi mwenyewe kwa niaba hapa niko vizuri, ngoja. Na wewe ambaye hauja comment basi bado nafasi uko nayo. Dondosha comment yako na nitaisoma siku ya kesho kwenye next review. Mimi naitwa Roboti. Bye bye. I'm out here.